Mrembo, na kuona ndani ya ubora wako. Kweli nimeamini wewe bila mimi si chochote. Hebu angalia ulivyopauka kwanza. Eh? Yaani umekonda, umefubaa. Ulikuwa ofisini kwangu pale. Ulikuwa unakula asubuhi supu ya kwenda. Mchana unakula chakula kizuri. Ukitoka hapo unaondoka na pesa ya maana. Lakini ukaleta dharau. Leo umeona faida ya dharau. Leo unakula milala nje.
Hivi we dada, unajikuta nani? Hmm? Unajikuta Mungu mtu, si ndio? Unahitaji nini kutoka kwangu? Kama ni kazi kwako nimeshaacha. Sina undugu na wewe, sina urafiki na wewe. Unataka nini kutoka kwangu? Mbona nashindwa kukuelewa? Yaani kila tunapokutana lazima uniongeleshe, lazima unipe vitisho. Unataka nini kutoka kwangu?
Mimi sina shobo na wewe. Wewe unaona mimi nakushobokea wewe? Mimi nakwambia tu ukweli, umepauka. Umechunda dada. Tena umekuwa kijiti bora hata mibonge.
Naomba unisikilize wewe dada. Naomba ukiniona, unione kama kituo cha polisi. Sitaki unisimamishe, sitaki uniongeleshe chochote. Siku nyingine ukijaribu, nitakufanyia kitu kibaya. Hautakuja kuamini kwenye macho yako.
Cha kunifanya huna. Kwa sababu mimi kwangu pesa inaongea. Na mtu asiokuwa na pesa kama kituko tu. Alafu nisikize nikwambie, hiko unachokilingia ipo siku utakipoteza bila faida. Utakuja kujuta na utakumbuka maneno yangu.
Ila vijitu vingine bwana, kama vimetumwa vile.
Ni afadhali nimekutana na wewe mama, kwa sababu nilifika paka kwako nikaambiwa umetoka, lakini kwa ninavyodhani mimi wewe ulijificha. Kama ulijificha, basi ulisikia kila kitu nilichokiongea. Mama, nakuheshimu, ila nakuomba kaa mbali na familia yangu, nisije nikasikia tena mwanangu amekanyaga nyumbani kwako, na ikitokea hilo swala nitakushitaki.
Hivi unajielewa? Ungekuwa mtoto mwenye hekima, usingekuwa unaongea kauli kama hizo. Hivi mtoto wako nimemsaidia, ameomba msaada, nimemsaidia, alafu leo unanitolea maneno machafu kwa kunitishia.
Naomba unisikilize mama kwa umakini, tena tega sikio lako unisikilize. Pale nyumbani ninapoishi sehemu za kulala hazijaisha, wala mimi sikukutuma wewe umsaidie mwanangu aje aishi pale kwako. Ungekuwa na roho ya huruma ungeniambia. Nimefika mpaka kwako nikakuuliza kuhusu mwanangu, uliniambiaje? Si uliniambia mwanangu hujamuona? Kama ulikuwa na mpango wote ule na mwanangu, basi umeshindwa. Na kama itatokea siku nyingine mama utajaribu kumchukua mwanangu, haki ya Mungu utakuja kunichukia. Sinaongea tu unanitazama tazama hivi, utakuja kunichukia.
Ama kweli watoto wengine akili hamna. Na nimefanya vile kwa sababu siku nyingine ikijirudia nitakupeleka sehemu yoyote iliyo kwa mbali. Sijui unanielewa, nitakupeleka hata kwa mwenyekiti kwanza uelewe tatizo lako ni nini mpaka mtoto anakimbia. Nilimfuata mtoto wako au nilimuita? Ameomba msaada ndio maana nimemsaidia. Kwa hiyo wema wangu mimi umeniponza kumsaidia mtoto wako, si ndio?
Hayo yote utajua mwenyewe, ila mimi nimemaliza. Nikija nikimuona mtoto wangu amekanyaga nyumbani kwako, na hata mtoto wako pia sitaki akanyage kwangu. Full stop.
Hao watoto wengine hawana hata akili.
Mjomba, mbona unaonekana una mawazo sana? Una shida gani?
Mjomba, nina mawazo sana na wema wangu umeniponza.
Wewe wema unahusiana na nini?
Kuna mtu nimemkopesha hela nyingi sana, nilipa hataki, na kila siku nikimfuata kumdai imekuwa kama vita.
Unamaanisha kuna mtu ulimwazima pesa alafu kukulipa hataki, si ndio? Sasa kwa nini anafanya hivyo? Alafu kitu kingine mjomba, mi naamini mnapokuwa mnakopeshana pesa Lazima mnafuata sheria na protocol. Inaonekana wewe ulimpa tu kienyeji yenyeji, ndio maana anakuzungusha, si ndio?
Mimi nilimwamini. Shauri ni rafiki yangu. Ilikuwa haina haja kuandikishana.
Lakini mjomba, pesa inahitaji maelekezo. Unaona? Usimwamini mtu tu kisa umeona naye siku mbili tatu na muamini unampa kitita cha pesa. Unaona? Unaona sasa yote. Ungekuwa ulifuata sheria wakati unampatia hiyo pesa ukepa na mashahidi, leo hii usingehangaika hivi. Haya, ni kiasi gani ulichomwazima?
Nilimpatia 400,000.
Hebu ona sasa, pesa kama hiyo yote mtu anakaa nayo tu.
Sitarudia kumpa tena hela mtu bila maandishi.
Lakini nikutoe wasiwasi mjomba, hiyo pesa itapatikana. Si unanijua mimi mjomba wako?
Nakujua.
Hiyo pesa itapatikana, haitabaki hata mia. Kinachotakiwa sasa hivi uache kuwaza. Unaona, mimi mjomba wako nipo, hiyo pesa itapatikana tena kwa wakati. Sawa mjomba?
Sawa.
Punguza mawazo. Basi sawa mjomba, ngoja nijiandae kisha nitoke.
Haya mjomba. Mungu akujalie.
Sawa.
Hey, mdogo wangu, hizo mbaazi umetoka kuchukua wapi? Mbona umechelewa sana?
We acha tu dada. Nimekutana na mtu huko njiani. Yaani kanivuruga, kaniharibia hadi siku yenyewe.
Ni nani huyo ambaye ameharibu siku yako?
Si ule mdada ambaye nilikuwa nafanya kazi kwake. Nashangaa bado ananifuatilia. Sijajua anahitaji nini kutoka kwangu. Kwa sababu kama kazi nimeacha, lakini ananipa hadi vitisho.
Huyu dada sasa anafika pabaya. Kama ataendelea kukusumbua, itabidi tukamripoti.
Sawa.
Alafu mdogo wangu, mbona hukunipa taarifa yote kutoka kwa dalali?
Kuhusu mteja ameshapatikana. Hivyo ni sisi tu kupanga siku ya kukutana ili atupe mzigo wetu.
Afadhali kama mteja amepatikana. Inabidi uende mapema ukajue jinsi yule mteja kama atachukua kile kiwanja, maana yule mzee ananisumbua, sina raha. Ukijumlisha na ugonjwa wangu, basi mie tahabani.
Yaani hili lizee linanikera mimi. We acha tu, nitakuja nilipige life. Mimi nipo ndani.
Punguza hasira mdogo wangu, nenda kapike mboga tule.
Nduna, ile siku tulikuwa tukisubiri, sasa imeshafika. Kesho saa 7 mchana biashara inakuwa imeshafanyika. Sasa basi, nimekuja kukupa taarifa uweze kukamilisha mpango wako. Endapo utafeli, tusije kulaumiana.
Sawa, nimekuelewa. Nyie fanyeni biashara. Fanyeni biashara, kabidhianeni mzigo, mimi nitadili na Laika. Umesema saa 7 mchana eh?
Saa 7.
Mimi kabla saa 7 mchana, yani nitakuwa katika maeneo hayo na nitashuhudia kila kitu kinachoendelea. Na kuhusu kufeli, mimi sijawahi kufeli na sitofeli.
Sitaki ufeli kuhusu jambo hili. Na ukifeli, sitaki tena ukanyage kwangu pale.
Hili jambo limeisha.
Basi sawa. Uwe na siku njema Nduna.
Sawa, karibu. Oya, lengo la kuja hapa usiku huu nimekuja kukukumbusha ile issue ambayo tulioipanga kesho saa 7 mchana inatimia. Sasa basi, mpange mwenzio kesho kabla ya saa 7 muwe mshafika eneo la tukio.
Sawa sister, imeisha hiyo. Kesho nitamwambia mwanangu kabla ya saa 7 tutakuwa tumeshafika huko. Ila sasa naomba usije ukazingua kwenye malipo.
Wewe, kazi ngapi tumefanya mimi na nyinyi? Nishawahi kuwazingua? Mimi sio mbabaifu kwenye malipo. Nyinyi fanyeni kazi. Mkishamaliza kazi yenu, kabla mjaondoka na wakashia cheni.
Sawa, imeisha hii.
Sawa, uwe na usiku mwema.
Mdogo wangu, hivi vitu unavyofanya ni tofauti na umri wako na unaweza ukajisababishia matatizo.
Hapana dada, mbona hamna kitu kibaya nachokifanya mimi?
Sijasikia mazungumzo yenu yote, lakini kwa uchache nimeelewa. Na huyu mtu aliyetoka hapa ndo anayonitia mashaka.
Dada, nikutoe wasiwasi, huyu mtu aliyekuja hapa tulikuwa na mazungumzo ya kawaida tu, wala sio kitu kibaya.
Sikiliza mdogo wangu, mficha maradhi kifo humuumbua.
Wewe dada vipi? Mbona unanizuia njia? Unanijua mimi?
Sio kila anayekuzuia njia ni mtu mbaya kwako. Mimi ni mtu mwema. Ninachokushauri, huko unapoenda usiende, bora urudi nyumbani.
Wewe dada vipi wewe? Naomba unisikilize. Unajua mimi nakuheshimu na sikujui. Naomba unipishe njia mimi nipite.
Hilo eneo unaenda kuliuza huko, kuna mpango umepangwa wewe wa kudhulumiwa hizo pesa. Kwa hiyo utachagua kwenda kuuza hilo eneo urudi bila hela au la ubaki na eneo lako. Machaguo yapo kwako, kunyoa au kusuka.
Dalali, mbona mtu wako afiki?
Bosi wangu, cha kwanza kabisa kuwa mpole. Na sio yule mtoto wa kike. Kwa hiyo mara muandalie dada yake uji, aweke mazingira safi, ndipo aweze kuja sehemu hii. Kuwa mpole tu bosi wangu. Na si unajua dada yake anaumwa.
Hebu nisikize nikwambie kitu kimoja. Tuliahidiana saa 7. Saa hizi ni saa 10 kasoro. Kweli? Unajua muda ni mali eh?
Najua hilo bosi. Lakini kama nilivyoongea hapo awali, tuvumiliane tu, atakuja.
Sasa nisikie nikwambie kitu kimoja. Akijaribika kitu, sawa? Mimi ngoja niende. Atakapokuwa tayari utanipigia simu nitakuja.
Bosi, hebu kuwa mvumilivu bwana. Tena naomba nisamee sana mimi hapa. So mimi hapa nitabeba CV mbaya sana kama ukiondoka.
Hapana.
Bosi wangu.
Nisikize nikwambie, mimi kwangu muda ni mali sana. Nimekwambia hivi, atakapokuwa tayari utanipigia simu nitakuja. Shida iko wapi? Nadhani umenielewa.
Bosi. Bosi wangu we. Shit. Hivi huyu laika huyu hivi anatakia nini? Mimi dalali mkubwa nafahamika kwenye jiji hiki. Hii aibu hii.
Dada sikiliza, naomba tupo ulichokuwa nacho.
Nyie. Kwanza nyie ni wakina nani?
Na niwapatie nini? Mimi sina cha kuwapatia.
Wasikize wewe chura wewe. Fanya kama ulivyoambiwa. Tukufanya kitu mbaya wewe. Sio watu elewa.
Naombeni mnipishe mimi nipite.
Kwa hiyo uelewi?
Wewe kaka njoo nisaidie.